Niseme hivi, Mungu aliniambia kutakuja mwaka wa 2027 kutakuwa na kifagio ambaye kitafagia wabunge, kifagie magavana, kifagie wa maseneta, kifagie akina human rep, na kiingie mpaka kwa MCA 2027, na kiingilie mpaka ofisi ambaye ni ofisi ya president. Niko na imani mtazamaji, tutaendelea kusimamisha nchi yetu katika mbele za Bwana, kwa maana niko na imani kuna kitu Mungu anakuja kutenda. Na nikasikia katika roho wa Bwana wiki iliyopita, katika wale watu wako nje ya Kenya, wengi ambaye hawana visa aina ya permanent. Nikasikia roho wa Bwana akiniambia tuombee hawa watu sana ambaye wako nje ya Kenya. Na nilikuwa naona jambo, kwa maana nilikuwa naona kama maono. Wacha niongee hapo. Nilikuwa naona kama maono ya kwamba ati watu wote ambao wako Kenya, wako nje wana Kenya. Katika ndoto nikaona US, katika ndoto nikaona kule kunaitwa London, katika ndoto nikaona kule kunaitwa France, kama sikukosea sana. Nikaona ya kwamba wale watu ambao wako nje hizo country wanaletewa shida sana. Na katika maono nikawa naona ni kama kutakuwa baka na kusukua mabagi yao wakirudi manyumbani. Lakini nikasikia pale nikiwa pale, oi, nikasikia katika ndoto maono ati hawa wanapaswa kuombewa. Sijui kwa nini na sijui nitasema namna gani mtazamaji. Niliona ni kama kuna ukame ambaye inakuja. Oi, nikaomba Mungu sana kwa sababu ya jambo hili. Nikaambia Mungu kusiwe na roho ya aina ya kiukame katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namfurahia kwa sababu ya kuniokoa, na namfurahia kwa sababu amekuwa mwema katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja kama vile huwa unaniona kila wakati, leo nipate kuwa na neno na wewe, nikwambie mwelekeo wa nchi yetu, nikwambie vile tunapopaswa kuomba, na nikwambie yale ambaye Mungu anaendelea kufunua na kuonesa kwa jina la Yesu. Nilisema ya kwamba sitanyamaza, nitaendelea kuwaongelesha wapendwa, na ili nipate kuwajulisha upande huu mwingine, nchi ikipelekwa hivi, naye pia upande wa Mungu kwa njia ya sauti ya Bwana, naye Mungu anaongeaje kuhusu nchi yetu. Kwa maana niliwaambia mimi ninawekwa kama mlinzi katika nyumba ya Kenya, na ili nipate lolote nitakalolisikia Mungu analisema, nitakuja nikuambie tufanye, tuombe, tutende, nikiamini ya kwamba Mungu atakubariki na tena atakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, leo bila shaka nimekuja kama vile huwa unaniona, ila tu nitakutuma tu pale uende pale usubscribe, uweze kucomment please, wepue kaka comment yako, na ili unatuambia je, twakubariki ama je tunaendelea kufanya nini? Na nitashukuru sana, na pia nitashukuru sana mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukienda pale kwa TikTok utatuona tunaendelea, kwa Facebook tuko pale, na pamoja pia na YouTube saa hii tuko hapo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya watu wananiangalilia wakiwa kule nje ya Kenya. Nimekuwa nikiona watu wengi sana wakiniona wakiwa nje ya Kenya na wengine pia hapa na Kenya. Bwana wabariki na apate kuwatendea mema. Leo siko kwa studio kule katika upande wa Eastern Bypass. Leo niko hapa nyumbani na unaweza kuona ni kama picha si safi kidogo, lakini itaendelea kuwa nzuri kwa maana next week tunarudi upande huo na Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Lakini sauti haitakosa kukufikia in the name of Jesus. Leo pamoja na kikosi cha Safina TV ninawaambia tuwate kusukulia hapa nyumbani, na hili pia kwa maana leo nina shida hapa ni kwa sababu ya maombi, nikiamini Mungu atakubariki sana na utatendewa mwema na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nikiamini ya kwamba Bwana Mungu wa majeshi na mkono wa Kristo atakuwa pamoja na wewe. Wewe sikiza sauti, usiangalie picha, manake ninajua ile picha tunakupeaga kwa wakati ule, na niko na imani Bwana atakubariki sana. Leo mtazamaji, bila shaka nakwambia wale ambao mnekuwa mkinitumia kitu katika Ile akaunti nimekuwekea pale. Nasema Mungu akubariki sana na asindi kukuinua na kukubariki. Ni kwa sababu ya kwamba akaunti yetu ya ile ambayo inaitwa ni ya family, mlikuwa mkiongea, mlikuwa mkifanya, na nikashukuru Mungu sana kwa sababu ya nyinyi. Na kwa hivyo ninazidi kusema ya kwamba Bwana wabariki. Nikasema hivi, kama unasikia vile vile kufanya kitu kinaitwa nitanunua bado ya hii program, si Mungu atakubariki sana. Nilisema mambo ya internet na nikaona ya kwamba mliongea, na kwa hivyo mnaweza kuendelea kufanya hivyo na Mungu atawabariki sana. Unajua hata kama sisi wahubiri hatuwaambii toeni fanyeni, si ati ya kwamba hatuhitaji. No. Mambo ya Mungu nilisema wakati mwingine, kama kuna kitu ambacho ni bei kali ni Injili. Ni vile watu waliisukua Injili ya Yesu ni bure, lakini kazi ya Mungu ni bei, I mean, ni ya bei kali. Nitumie neno hilo ama inasema mna gani? Kwa sababu ya nini? Kazi ya Bwana ni costly. Iwe ni vyombo ilinunuliwa, iwe ni kanisa ni kujengwa ilijengwa, iwe ni urembo ni kufanywa ulifanywa. Kwa hivyo wakati mwingine hata kama mimi Apostle Muriithi sikuambii oh, tuma 310 fanya hivi, tunahitaji kwa sababu mambo mengi tu inatugharimia. Wale vijana wananisukua pia na waripa. Hata unaweza kuniambia mwezi moja, Apostle, hebu nipatie budget ya hiyo kijana nipate kumulipa, na nitashukuru sana. Kwa hivyo Bwana kubariki sana, akutende mema. Okay, leo tuingie kwa ile mambo Mungu anetulete kwayo na ili tupate kubarikiwa sana. Leo nimekuja tena ni kwa sababu kama vile nimekuwa nikiwaambia mara nyingi na mara nyingi, inji yetu haipelekwi mzuri, na kama hii kupelekwa vizuri tusiseme iko sawa. Ni kwa sababu lazima Church of God tuongee kile Mungu anavyosema katika Injili, the name of Jesus, katika inji yetu. Ukiangalia mambo kama ya hospitali, nimekuwa na mtu wiki ambaye sasa inaisha sasa, alikuwa ananiambia kwamba Apostle, ukisema saa inafanya kazi ama mtu akisema saa iko kazi ni uongo kabisa. Yule sister alikuwa anaenda kufanywa kitu kinaitwa therapy kwa sababu ako na mgonjwa wa kansa, ate mũrimũ wa kansa niguo nenda kuga na Gĩkũyũ, nasikia. Kwa hivyo akaniambia kwamba Apostle, mimi sio ni kitu ambaye nafanyiwa. Akaniambia tangu mwezi wa 3 mpaka leo yeye anajilipia. Kwa hivyo akawa akiniambia Apostle, ni kweli vile unakuwa ukiteta kwa mitandao ukisema ni kama serikali haifanyi vizuri, ni kweli. Na nikaona kweli huyo mama alikuwa mgeni sana kwangu, ni kwa sababu ananionea tu hapa YouTube na pamoja na TikTok, na ndiye akanitafuta na ndiye akaniambia kwamba ni kweli vile unateta ni kweli. Wapendwa, ni ukweli kabisa. Tuseme ya kwamba kama jambo ni zuri, iko zuri. Angalia juzi ile mkataba rais anejasa juzi. Hebu angalia vile sasa baka makanisa wanainuka. Wana Catholic jana ambaye ni Thursday wanekuwa wanainuka sana wakiongea about ile nini inejaswa na president juu ya hii mambo ya mitandao, juu ya makanisa, kwamba hii ya kanisa isipite. Ati wewe mchungaji kama hujafikisha watu 50 kanisa lako lifungwe. Hivyo ndivyo inasemekana. Ati kama watu wako hawajafika watu 50, hiyo si kanisa. Sasa na Yesu alisema wawili ama watatu waliekusanyika, Kristo yuko pale, na hiyo ndio kanisa. Itakuwaje sasa? Kwa hivyo hii mjadala rais anejaza, na nasikia next week inawekwa kwa bunge, inajadiliwa. My friend, tunaomba hiyo jambo ichenjiwe iwe ingine, ni kwa sababu hatutanyamaza wakati mambo inaendelea kuwa mabaya. Niliwaambia mwaka uliopita na mwaka hii nchi yetu haipelekwi vizuri, na nitaendelea kusema ni kwa sababu kama jambo haliendi mzuri tusiseme inaendelea poa. Wengine waliniambia Apostle, wewe unateta sana siku hizi. Nikawaambia ndio, nitateta ni kwa sababu ni kama ile jambo linapaswa kufanywa vyema halifanywi. Watoto wanefunga mashule mapema. Kwa hivyo jambo hili lazima mimi kama mtume nitaongea liendi mzuri, na Kristo Yesu anazidi kunitia mzigo.
Nilisema kutoka mwezi huu wa 10 na mpaka sasa mwezi wa 11, na nadhani mpaka Disemba, mpaka wakati nitasikia Mungu ananiondolea ule mzigo wa kutetea nchi yetu, sitanyamaza. Mtazamaji, wacha Mungu apate kuwasaidia. Leo ningetaka tuombee nchi yetu. Hii ni mwisho wa mwaka, tuombee nchi yetu. Januari isianze vile iko, mtazamaji, na niko na imani Mungu atatusaidia sana na kusimama kwa jina la Yesu. Nataka kukusomea mstari mmoja na ili upate kubarikiwa in the name of Jesus. Nataka tuangalie katika kitabu cha Isaia. Katika kitabu cha Isaia ni Mungu anasema hata nyamaza. Na mpaka sasa Mungu hata nyamaza kwa sababu ya Kenya. Na ndio nikawaambia wiki iliyo karibu siku kadhaa zimepita, kama nchi yetu itaendelea hivi, kuna watu mwaka wa 2027 hawatakuwa kwa viti zile. Na nikasema ya kwamba huenda ikawa serikali itachejiwa kutoka juu kukuja mpaka chini. Maana nilisema hivi, niliona kifagio kikifagia, na ile kifagio kilikuwa kinafagia mpaka kinafagia kinashidisa. Kwa hivyo kuna lisafo ambaye inakuja katika nchini. Ni kwa sababu Mungu afurahishwi na vile nchi ya Kenya inapelekwa. Kufinyiriwa kwa mtu mdogo, hiyo inaletaga hasira kubwa katika Bwana. Hebu tuangalie kwenye mistari kisha baadaye tuendelee. Isaia 62 verses 1. Isaia 62 verses 1. Biblia inasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Usike hapo. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Jerusalemu sitatulia. Na kwa sababu ya nchi ya Kenya, Mungu anasema atatulia hata haki yake itakapotokea kama sorry, mwangaza na uokovu wake kama taa iwakao. Mungu anasema atanyamasia Kenya iendelee vile inavyoendelea. Mungu atanyamaza mambo iendelee vile inavyoendelea. Na ndiye anasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Mungu anyamazi tena kwa sababu ya Kenya. Mungu hatanyamaza tena, watazamaji. Hebu sikizeni hapa. Na kwa ajili ya Jerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakae. I am tell you my friend, Mungu aneweka maswali na nchi yetu, maswali kwa president ambaye anayeongoza Kenya. Ni kwa maana Kenya yetu ni kama haienendi jinsi Mungu anavyotaka ienende. Kwa sababu ya Sayuni, Mungu anasema hatanyamaza. Na kwa sababu ya serikali ya Kenya, Mungu akasema hatatulia tena. Atatuliaje, mtazamaji? Hebu angalia, tunatoka mgomo huu tunaingia mgomo huu. Mungu anasema hata nyamaza. Ni kwa sababu ya yale Mungu inaendelea kufanyika katika nchini. Mungu anasema hata nyamaza kabisa. Ni kwa sababu ya kile Bwana anachokiona kinafanyika katika watu wake, katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuendelee kuangalia mstari mwingine tunapoendelea, mtazamaji. Katika mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu. Nimeweka waangalizi wa mipaka ya nchi ya Kenya, naye ndio manabii, mitume, mapastors. Bible inasema anawaweka kuwa imara kwa ajili ya nchi yetu. Biblia inaendelea kusema hivi, hawatanyamaza mchana wala usiku, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mstari wa 7, wala msiache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na Kufanya kuwa sifa duniani. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae na kimya mpaka Bwana atakapofanya imara. Sema imara, mtazamaji. Yerusalemu ni kwa sababu Mungu alipokuwa akiongea wakati huu, Yerusalemu ilikuwa yubayuba. Ilikuwa ya kwamba mfalme pamoja na mfalme wake pamoja na watu ambao walikuwa hapo wakiwa watawala walikuwa wanapoteza lengo ya Yerusalemu. Wengine wanefanya wengine waombe miungu. Mtazamaji, nilikasema hivi, mimi sitanyamaza. Hata mkisema nyamaza, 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 sitanyamaza mpaka nione haki ikitendeka ya kabisa katika ijini kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Niliulizwa na mbunge mmoja, Apostle, ni kwa nini unakuwa na machungu mengi? Akaniambia nianza kuniona tangu 2020 na mpaka sasa aniona ni kama ninegeuka nikawa mtu mwingine na ni kama ninapigania nchi yetu. Nikamwambia ni vile ninesikia Mungu akiwa na machungu kwa sababu ya nchi yetu. Kumbuka wakati Elia alipopatwa na machungu kwa sababu ya nchi ya Israeli, alifanya nini? Elia alitumana ujumbe akasema, enenda ukamwambie mfalme Mungu wa Israeli anekasirika, na kwa sababu ya ukasirika kwake anefunga mvua kwa miaka 3.5. Ilikuwa Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Hebu enda usome pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Elia akasema kwa miaka 3.5 kwa kutakuwa na umande katika nchi ya Israeli. Kwa sababu ya nini? Wewe mfalme na Israeli munemkasirisha Bwana, munefanya nchi ya Israeli iabudu miungu, na kwa sababu ya hiyo Mungu akakasirika. Nami pia nasema hivi, Mungu anekasirishwa na nchi ya Kenya. Yale ambayo yanayofanywa hayapaswi kufanyika. Mpendwa, hebu angalia, nilikuja hapa nikawaambia, ninesikia Roho Bwana akisema tuombee sana wale watu ilisemekana. Naomba maji kwa studio. Wale watu walisemekana watalipwa pesa yao na serikali. Nikasema iombewe sana jambo hilo. Ni kama nineliona likiwa na shida. Thank you. Ni kama niona kukiwa na shida katika ijini. Ni kama waneambiliwa kitu ambacho hakitatendeka. Mtazamaji, hebu angalia mpaka saa hii. Lakini nikasikia juzi Bwana akiniongoza ya kwamba jambo hili ataingia katikati yake, na wale watu walikuviwa na watoto wao watalipwa pesa yao. Ugaemeni. Wewe mzazi ulio hapa nyumbani ambaye ulikuviwa na kijana, kijana akaumizwa akakatwa miguu yake, nikasikia Bwana akisema mwaka hii, Mungu akaniambia wiki iliyopita ya kwamba ataingilia katikati. Nataka ushike hapo na uweke koma, kwa maana hii kitu ni kama itakuwa mpaka kwa TikTok na ili kufikia kwa haraka. Hebu sikiza hapa. Ati jambo hili litaingiliwa na Bwana ya wale watu ambaye walikuviwa na watoto na watalipwa watoto wao, na wale waliumizwa miguu yao, wengine wakapoteza memory, watakumbukwa, kwa maana Mungu ataingilia katikati aongee na muongozo wa Kenya. Sikiza, lakini si mwaka hii, na muongozo wa Kenya na president mwenyewe, na ili mupate kulipwa pesa yenyu. Mungu awasaidie sana. Niko hapa kama mtetezi, mtetezi ambaye atasema jinsi anavyosikia Mungu akimuongeleza mtazamaji. Mimi niko na imani ya kwamba kuna jambo Mungu anakuja kutenda nchini. Niseme hivi, Mungu aliniambia kutakuja mwaka wa 2027 kutakuwa na kifagio ambaye kitafagia wabunge, kifagie magavana, kifagie wa maseneta, kifagie akina human rep, na kiingie mpaka kwa MCA 2027, na kiingilie mpaka ofisi ambaye ni ofisi ya president. Niko na imani mtazamaji, tutaendelea kusimamisha nchi yetu katika mbele za Bwana, kwa maana niko na imani kuna kitu Mungu anakuja kutenda. Mnauliza, Apostle, ni kwa nini unasikia kila wakati kuonena mambo haya? Sitanyamaza, maana nahubiria watu wangu na wengine wanaumia nikiwaona katika kanisani. Niko na watu wengi, nimesimamia makanisa kadhaa. Kwa hivyo nasikia jinsi maisha inavyoendelea, na niko na imani mtazamaji, makanisa wakishika jambo hili litakuja kuwa mzuri. Makanisa yakisimama yasimamise jambo hili, niko na imani kuna mambo Mungu atakuja kufanya. Wacheni tuombee nchi yetu. Wana kanisa, tuombeeni nchi yetu. Watu wote ambaye tunakuwaga na spirit ya kulilia nchi yetu, tuombee nchi yetu. Na nikasikia katika roho wa Bwana wiki iliyopita, katika wale watu wako nje ya Kenya, wengi ambaye hawana visa aina ya permanent. Nikasikia roho wa Bwana akiniambia tuombee hawa watu sana ambaye wako nje ya Kenya. Na nikasema hivi, kama wewe uko na mtu ambaye ako nje ya Kenya na anakuambia hivi kuna problem na nchi za Amerikani kwa sababu ya visa, mtazamaji, ukiwa hapo ni vizuri upate kuombea ule mtoto wako ama baba yako ako nje ya Kenya. Ni kwa sababu nilisikia in spirit tuwaombee sana. Kuna shida mwaka wa 2026 kwa sababu yao. Kwa hivyo tutawaombea, tutawaweka mbele za Bwana. Na hii pia niko na imani tutasimama kama wanakanisa, watu wetu walio nje ya Kenya hawatasumbuliwa katika jina la Yesu. Nilikuwa naona jambo, kwa maana nilikuwa naona kama maono. Wacha niongee hapo. Nilikuwa naona kama maono ya kwamba ati watu wote ambao wako Kenya, wako nje wana Kenya. Katika ndoto nikaona US, katika ndoto nikaona kule kunaitwa London, katika ndoto nikaona kule kunaitwa France, kama sikukosea sana. Nikaona ya kwamba wale watu ambao wako nje hizo country wanaletewa shida sana. Na katika maono nikawa naona ni kama kutakuwa baka na kusukua mabagi yao wakirudi manyumbani. Lakini nikasikia pale nikiwa pale, oi, nikasikia katika ndoto maono ati hawa wanapaswa kuombewa. Kwa hivyo wale watu ambao wako nje ya Kenya ambao wanafanya makazi na zile makandri, ninasema hivi, diaspora wote ambao wako nje ya Kenya waombewe sana. Ni kwa sababu ni kama kutakuwa na jambo ambalo si nzuri, lakini tukiomba litakoma kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, nasema Bwana akubariki sana. Mimi niko hapa kama sauti ya wale ambaye wanaitwa na Kristo kwa sababu ya Kenya. Niwaambie mambo na ili tupate kuyaombea. Mimi siko hapa kustua mtu, niko hapa kusema hivi, nchi yetu haipelekwi vizuri. Tuiombee sisi wana kanisa na ili tuokoe nchi yetu. Tukatae kila mipango setani anainua kupiga nchi yetu in the name of the Lord Jesus. Na niko na imani Mungu anakuja kuonekana na kutembea katika jina la Yesu Kristo. Sijui kwa nini na sijui nitasema namna gani mtazamaji. Niliona ni kama kuna ukame ambaye inakuja. Oi, nikaomba Mungu sana kwa sababu ya jambo hili. Nikaambia Mungu kusiwe na roho ya aina ya kiukame katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa napita, niliona maononi, nikipita naona mahali ambapo ni kukavu sana. Nilikuwa kwa gari nikitembea, lakini naona ukavu mkubwa sana. Oi, naomba Mungu kusiwe na ukavu nchini. That means ni kama Mungu anaendelea kuwa na shida na nchi yetu ya Kenya, lakini Mungu ataonekana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, ningetaka kusema hivi, tuombee sana nchi ya Kenya, tuiweke mbele za Bwana. Number 2, ya kwamba nchi yetu ya Kenya inahitaji maombi na si maombi machache. Niliona government kukiwa na kifagio kinesimama na kinefagia kutoka ikulu ya rais ikiteremuka kwa magavana, kwa mabunge na kwa maseneta. Naomba Mungu asaidie tuombee jambo hili katika jina la Yesu Kristo. Na niko na imani Mungu atasaidia nchi yetu, Mungu atasimama katika nchi yetu na ataondoa kila aina yote ya roho inasimama kupiga nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nikarudi nikaona, mtazamaji, nikarudi nikaona kukiwa na ukame, na nikaomba Mungu sana katika maono, ni kwa sababu jambo hilo halikuwa lizuri katika nchini. Niliona nikitembea na kule ninapotembea naona pande hii na pande hii kuna ukame mubaya sana, lakini nikasikia Roho Bwana akiniambia tuombee jambo hilo. Jambo la pili, nikajiona ya kwamba ati 2027 kukiwa na kifagio kinefagia kutoka governor, kinefagia kutoka mbunge, MCA, ministers, human rep. Oh my God, naomba Mungu asaidie nchi yetu in the name of Jesus. Number 3, nikarudi nikaona kukiwa mwaka wa 2026 kukiwa na mambo isiyo mazuri, na nikasema ya kwamba kanisa tuombee nchi yetu, ni kwa sababu ya wale watu wako nje ya Kenya yetu. Niliwaambia hivi, mimi ni sauti na ninapotamuka naomba wengine tusikirie, tukatae kila aina yote ya mipango miovu na mibaya setani anaweza kuinua katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na akutendee mema ukienda kusikiria nchi yetu na kusimama katika maombi. Nilikuambia hivi, nchi yetu ni wewe utakayeisikiria, na ili kusiwe na maafa ama maroho inayekuja against. Enda pale katika YouTube, subscribers, comment, share kwa mtu mwingine, tuombee nchi yetu. Number 2, namba ya account ndio hiyo hapo, iko hapo kando yako. Uliniambia hivi, ungetaka kusupport kipindi kia Apostle Mureithi Safina Glory Church, ebu fanya hivi, Safina TV, ebu fanya hivi, enda hapo kwa hiyo 222111, hiyo ni paybill. Alafu account weka hiyo iko hapo chini 2121 22, kisha baadaye sasa tuma, itafika kwangu, itafanya kazi ya Mungu na Mungu akubariki sana. Wacha tuombe na ili Bwana apate kubaki na wewe. Jehova, kwa jina la Yesu namuombea mtazamaji wangu, nikimwombea Roho Mtakatifu na mkono wa Kristo na neema ya Kristo ikawe juu yake. Asante Yesu Bwana, maana Kristo Bwana, mkono wako, neema yako inesuka, inefanya kazi, na kwa njia leo neema ya Kristo na mkono wa Mungu ukasimame kwa hawa watu, wale watu wako nje ya Kenya, na ulinionyesha Bwana wakifukuzwa huko. Bwana, tunekemea hiyo roho in the name of Jesus. Ule ukame ulinifunulia my Father, nchi ikiwa na ukame mwaka wa 2026, ninevuja hiyo roho na ikemea in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu utasimama, utaonekana. Aliye mgonjwa na muombea kupona, na aliyefungwa na muombea kufunguliwa. Neema yako Bwana na mkono wako Yesu ukasuke kwa mpendwa huyu. Pokea sifa, pokea heshima, maana Mungu unetenda ukaonekana. In Jesus name. Salom, salom, na Mungu akubariki. Amen.